Kwanza nikukaribishe kwenye soko la madini kama mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Tunasema asante sana kwa kutujia. Tumekuwa mara nyingi tukikusikia unazungumza kule bungeni. Mimi nimeshuhudia, nimekuwepo bungeni mara tatu ukizungumza kwa nyakati tofauti, lakini hata kuna siku moja kuna mbunge mwenzako alikutamkia maneno mabaya kiasi kwamba haikuwa vizuri kwenye jengo la kutunga sheria. Maneno hayo uliyapewa kwa sababu yetu sisi. Sisi tukupe pole, lakini pia tukupongeze kwa kazi nzuri sana unayoifanya. Tunaona unavyopita kwenye kata mbalimbali ukiwasaidia wakina mama kwenye masoko na maeneo mengine. Kwa kweli sisi tunasema tunakupongeza. Wanadamu tuna madhaifu yetu, si rahisi kuyatimiza mambo yote, lakini kwa eneo lako, kwa upande wetu kama mabroka, mimi kama mwenyekiti wa mabroka mkoa wa Arusha na nchi ya Tanzania, nakupongeza sana kwa kazi nzuri ambayo umeifanya kwa kupigania kwa habari ya Tanzanite. Jambo la pili, mheshimiwa mgeni wetu, mimi ninazungumza mambo machache sana. Mheshimiwa mbunge, umekuja kwenye hili soko mara kadhaa, wakati mwingine ulikuja ukiwa hauna mikutano hapa, lakini wewe ndiye muasisi wa soko hili ukiwa mkuu wa mkoa. Na mheshimiwa mbunge, mimi niombe tu wafanyabiashara tuwe na utulivu, tusikilize kile ambacho tutaambiwa hapa leo. Mheshimiwa mbunge, wewe ni muasisi wa soko hili, na ninakumbuka Mheshimiwa marehemu hayati marehemu Magufuli alitoa siku 7 kuhakikisha kunakuwa na masoko. Ulitutuma mimi na mzee Molel na baadhi ya watu wengine tukatafuta, tukaenda mpaka Namanga, lakini hatimaye siku moja tukapata ili eneo ikiwa ni shule, pakiwa pana pori, na baadaye ukazungumza na dila, wakaleta fedha tukalipa kwa mkurugenzi wa AICC na tukaanza kukaa hapa. Mheshimiwa mbunge, wanayelipa kodi hapa ni dila. Sisi broker kwa kweli tunashukuru serikali inatuachia, na tuliandika mpaka barua tumepewa, tunakunywa maji, tumejengewa maeneo ya kupumzika wakati wa jua. Lakini nataka niseme nini, Mheshimiwa mbunge, tunateseka. Hawa broker walio wengi hawana mitaji, na hawa ndio wapiga kura. Mitaji imekufa, watu hawana mitaji. Mheshimiwa, tunapita kwenye changamoto ngumu sana. Watu wana uzoefu wa kununua madini lakini hawana mitaji. Jambo la kwanza. Jambo la pili, swala la leseni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Madini. Mimi kama mwenyekiti wa taifa wa mabroka tulipata nafasi tarehe 24 mwezi wa 8, tulikaa naye Dodoma na halmashauri kuu, kamati tendaji ya CHAMATA Taifa. Leseni zinazunguka kikanda. Arusha, kanda hii ya kaskazini tumepata leseni kwa maana ya Arusha, Manyara, Mererani ni mkoa wa kimadini ndani ya mkoa wa Manyara na Kilimanjaro. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutusikia, lakini kitu cha bii yake tunatamani leseni ifanye kazi nchi nzima. Mheshimiwa mbunge, kwa kuwa waziri ni msikivu, alipotuita tulifanya majadiliano kwa muda mrefu sana, na walikuwa karibu wizara nzima na tume. Akasema kama mnataka leseni ifanye kazi nchi nzima, mambo mawili, na ishuke bei, mambo mawili. La kwanza, jiorodhesheni mabroka wote nchi nzima, Tujue mko idadi ya watu wangapi. Tukishajua idadi ya watu wangapi, leseni tutashusha ili tuweze kuongeza kipato. Tusije tukashusha bei ya leseni, wakataji wa leseni ni wale wale. Lakini pia akasema kwa uzoefu, broker ndio walikuwa wanatorosha madini walipoachiwa wakati ule leseni izunguke nchi nzima. Tukakubaliana, tumeingia MOU na Mheshimiwa Waziri, na ule mkataba uko kwa kamishna, kwamba yale tuliyokubaliana sisi tukimaliza kusajili mabroka wote nchi nzima wenye leseni na wasio na leseni, tunaenda kusaini makubaliano juu ya ushushaji wa bei ya leseni, juu ya leseni kuzunguka nchi nzima. Hebu tumpigie waziri wetu makofi kabisa kabisa kabisa. Lakini pia Mheshimiwa mbunge, hapa kwenye hili soko la madini, Mheshimiwa mbunge, kuna wakati ndugu yetu Faisal Shabai aliweza kuwawezesha wakina mama na wazee hapa milioni 25, wakapata mitaji midogo midogo, wakawa wanajiendeleza. Ni ombi langu kwako Mheshimiwa mbunge, tumekuona umefanya kazi nzuri sana kwenye kata mbalimbali, kwenye masoko na maeneo mengine. Ninakusihi mbunge, usaidie wafanyabiashara wa jiji la Arusha wawe kama wafanyabiashara wa jiji la Arusha. Ninaomba sana utusaidie hilo. Jambo jingine karibu na mwisho kabisa, tume AICC, mkurugenzi wa AICC alikuja hapa, tulimuomba aje afanye analysis ya soko jinsi lilivyo, kwa sababu aliwahi kuja Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyeondoka Mzee Mongela pamoja na mwenyekiti wa chama marehemu, lakini amekuja sasa mkurugenzi mwingine ameshafanya analysis, na ikimpendeza Mungu marekebisho ya hili soko litaanza siku si nyingi. Na sisi Mheshimiwa mbunge tunakaa ofisi ya chama iko hapo kwenye makontena. Mkurugenzi wa AICC tulimuomba kwenye haya mabanda tukate eneo ambalo litafanyiwa, tutatengeneza ofisi ya chama cha wafanyabiashara, na ametukubalia. Kwa hiyo tunakusihi mheshimiwa, tusaidie sehemu ya ujenzi, maana limeshatengenezwa, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo utusaidie tuweze kumaliza. Mwisho kwa mambo mawili. Moja, Mheshimiwa mbunge, tumeona kipindi fulani ukitengeneza, ukidhamini timu za mpira wa miguu maeneo ya kule kwa Morombo. Sisi mabroka tuna timu ya mpira, tumewahi kuwapiga goli nyingi sana TRA. Sasa tunatamani ikiwezekana ninyi wabunge, tunajua mna timu za mpira, tuweze kucheza mpira pamoja na ninyi, lakini na hawa broka ikiwezekana siku moja tuwaone wameingia kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakifuatilia watunga sheria walioko pale. Mwisho, kwa umuhimu wake, Mheshimiwa mbunge, tunateseka hapa, na mimi naomba kabisa vyombo vya habari muitoe hii vizuri. Mheshimiwa mbunge, nilimuelewa vizuri sana Mheshimiwa Waziri wa Madini tulipokuwa Mererani kwa habari ya Tanzanite. Katika watu wamepambania Tanzanite, wewe mbunge wa jimbo la Arusha mjini pamoja na mbunge Saidi Almas, ninyi mmekuwa kipaumbele sana kupambania wafanyabiashara hawa wa madini. Kwa kweli tunawapongeza sana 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 wabunge wa kaskazini. Wabunge wengine wote ni wazuri, lakini kwa kweli mbunge Mrisho Mashaka Gambo, mimi nataka niwaambie, inaweza kuwa kuna watu wanataka matakwa yao yafikiwe kwa 100%. Ni changamoto kubwa sana, lakini kwa kweli unastahili pongezi za dhati kabisa. Sasa nachotaka kusema ni hichi. Nilimuelewa Mheshimiwa Waziri tulipokuwa Mererani juu ya Tanzanite kwamba kwa kupitia minada Tanzanite itakuja itafanya kazi Arusha, Dar es Salaam, Zanzibar, Mererani yenyewe. Mimi nishukuru sana, na bado ni matarajio yetu makubwa ya hiyo biashara kufanyika hapa. Lakini mimi naomba isiwe ni cutting tu pamoja na rough Tanzanite, kwa sababu isije kuwa kiini macho kwamba madini yanaruhusiwa kwenda kwenye minada alafu yakifika hapa ni yale cutting tu. Kaka yangu Karugendo, naomba unielewe vizuri, naomba unielewe vizuri. Mimi naumia, moyo wangu unauma, hawa wafanyabiashara wanateseka. Kwa nini mnatunga sheria ambazo hamwangalii watu wa chini? Nataka kusema nini? Tutasikia majibu ambayo serikali mmekuja nayo kuhusiana na minada. Tusitegemee Tanzanite itaachiwa kama zamani, izurure kama ilivyokuwa. Itakuwepo lakini kwa mfumo wa minada, lakini isije ikawa ni cutting peke yake. Jamani, hebu naomba niulize swali. Wanayefanya biashara ya rafu, hebu nyosheni mikono. Biashara ya rafu. Kama unafanya biashara ya rafu, madini yoyote, Tanzanite na nini, hebu nyosha mkono. Nyosha basi mkono. Asante sana, shusha mkono. Wanayefanya biashara ya cutting peke yake, nyanyua. Waandishi wa habari angalieni. Ni jambo rahisi tu. Ni jambo rahisi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nakusii sana, nakusii sana, hichi kilio kiende kwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kuna watu wachache wanayetuumiza. Na mimi naomba, mimi sijui nijiuzulu leo. Mimi siwezi Mheshimiwa mbunge kuendelea kuwa mwenyekiti wa wafanyabiashara ambao wanaumia. Mimi siwezi. Mimi siwezi. Mimi naomba Mheshimiwa mbunge, wewe ni mbunge ambaye unajenga hoja. Na mimi naomba tu, kuna dada mmoja ambaye ni mbunge alikuambia maneno machafu sana kwa ajili yetu. Mungu atamlipa kwa kadri ya haja ya maneno yake. Angalia hawa wafanyabiashara, Mheshimiwa mbunge, mimi naenda kukaa. Lakini angalia hawa wafanyabiashara, angalia sura tu zinajieleza. Mimi naomba nieleze serikali, wakati mwingine RMO wanaweza wakabadilishwa na kubadilishwa na kubadilishwa ikionekana kama hawafanyi kazi. No. Na hii Tanzanite iliwekwa na Mungu itumike na Watanzania wote. Hao watu wachache wanayetaka Tanzanite wao peke yao, kwa nini tutengwe? Nauliza, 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 kwa nini tutengwe? Kwa nini Arusha itengwe? Kwa nini Dar es Salaam itengwe? Kwa nini Zanzibar kwa Mama Samia patengwe? Mheshimiwa mbunge, naomba sijakuvunjia heshima, najisikia moyo wangu haujakaa sawa sawa. Mara baada ya kusema haya, naomba nimkaribishe RMO aweze kusema machache.